Anasaidiwa na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kufika eneo lililoandaliwa maalum kabisa kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu Samuel Sitta. Unamwona hapo Mama Margaret Sitta akiwa na majonzi kweli kweli, hakika ni majonzi kwa sababu amepoteza mtu muhimu kwake, lakini pia mtu muhimu kwa taifa hili la Tanzania. Nilikuwa nikikupa tu ratiba leo. Baada ya kutoka hapa mwili utaelekea nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo basi kutakuwa na taratibu za kifamilia, lakini baada ya hapo kesho utafikishwa pale katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya watu mbalimbali wana Dar es Salaam kuweza kuuaga mwili huu katika viwanja vile, na baada ya hapo utasafirishwa basi kuelekea katika viwanja vya bunge kuwapa wabunge nao waweze kupata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Na baada ya tukio hilo basi utasafirishwa kwenda Urambo Tabora kwa ajili ya maziko mnamo Jumamosi Novemba 16. Pengine tuzungumze na viongozi mbalimbali ambao wameweza kufika hapa kwa ajili ya kutoa hizi heshima zao za mwisho. Nizungumze na Spika mstaafu Pius Msekwa.
Marhaba, asante.
Pengine ni kitu gani ambacho unaweza kukikumbuka ambacho marehemu Samuel Sitta alikuwa akikipigania?
Marehemu Samuel Sitta ambaye tunaupokea mwili wake hii leo alikuwa mpiganaji. Kwa hakika alikuwa mpiganaji katika shughuli zake zote, mpiganaji wa kutafuta ufanisi wa jambo alilolikusudia. Yako mengi na alipochaguliwa kuwa naibu spika, yeye alikuwa ni waziri wa katiba na sheria, na mahusiano ndani ya bunge baina ya spika na mawaziri ni ya karibu sana, kwa sababu mawaziri ndio wanaojibu maswali, mawaziri ndio wanaowasilisha miswada ya sheria bungeni na ndio wanaosimamia shughuli zote za kiserikali ndani ya bunge. Sasa pale mwanzoni nilipoanza mimi kuwa naibu spika na kuongoza shughuli za bunge, lilitokea jambo moja kubwa ambalo ni pale bunge lilipojadili hoja ya kuunda serikali ya Tanganyika ndani ya muungano. Lile kundi la wabunge 55 linaitwa G55 lilisimamiwa na marehemu Sitta kwa upande wa serikali. Kwa hiyo alilifanikisha vizuri kwa maana ya kwamba liliweza kupitishwa. Alilipigania mpaka likapita. Yako mengi, lakini kwa madhumuni ya mazungumzo ya sasa hivi naomba niishi hapo.
Asante sana na kushukuru. Mtazamaji, ni matangazo mubashara kabisa tukiwa katika eneo kiwanja cha ndege hapa tukizungumza na watu mbalimbali ambao wamejitokeza hapa kuhakikisha wanapokea mwili wa Spika mstaafu Samuel Sitta, na nimesema viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, na niko hapa na Profesa Ibrahim Lipumba, naye tuzungumze naye kuhusiana na yale ambayo pengine anayakumbuka kutoka kwa Mheshimiwa Samuel Sitta. Pole mheshimiwa.
Asante, asante. Mimi Samuel Sitta alikuwa ni mbunge wangu kama mkazi wa jimbo la Urambo. Wakati ule jimbo la Urambo lilikuwa pamoja na kijiji chetu cha Ilolangulu, na alichaguliwa kuwa mbunge mwaka 1975, lakini pia alikuwa waziri katika awamu ya Mwalimu Nyerere, awamu ya Mzee Mwinyi, awamu ya Mzee Mkapa mpaka awamu ya Jakaya Kikwete. Lakini pia kwa sisi tuliweza kumtambua mchango wake mkubwa, pamoja na kuwa alikuwa kiongozi mbunge ambaye alikuwa anakubalika katika eneo lake, lakini vile vile alipokuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2005 mpaka 2010, hapo ndipo alipoonyesha utendaji wake wa viwango na spidi. Kama utakumbuka, bunge lilipata nguvu sana, bunge liliweza kuwa linaisimamia serikali, liliweza kuibana serikali katika kipindi chake. Ndipo ambapo kamati maalum ya bunge ilipoanzishwa ya kuweza kuchunguza tatizo la IPTL. Kwa hiyo alifanya kazi nzuri sana. Asante.
Ni Profesa Ibrahim Lipumba huyo akizungumza kuhusiana na jinsi basi anavyomfahamu au alivyomfahamu Mheshimiwa Samuel Sitta ambaye leo basi tunapokea mwili wake hapa, na hili ndio gari ambalo limebeba mwili wa Spika mstaafu Samuel Sitta ukiwa linawasili katika viwanja hivi hapa, ikipokelewa na viongozi mbalimbali, wananchi mbalimbali na viongozi wa chama na vyama mbalimbali ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho na kupokea mwili huu ambao kama tunavyojua basi ni Spika Ambaye alijulikana sana wengine wakimuita mzee wa viwango, na kwa yale tu aliyokuwa akiyasimamia bungeni wakati wa bunge la tisa, lakini vile vile wakati wa bunge la katiba. Ni kama unavyoona ni gari hilo ambalo ndo limebeba mwili wake na utashushwa sasa hivi hapa na kupokelewa na askari ambao wameandaliwa kabisa hapa maalum kabisa kwa ajili ya kupokea mwili huu wa Spika mstaafu Samuel Sitta. Ni matangazo mubashara kabisa mtazamaji, kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere hapa eneo la VIP, na kama unavyoona hapo askari polisi hao wakiwa wamejiandaa kabisa kwa ajili ya kupokea mwili huu wa Spika mstaafu Samuel Sitta. Naona na mwili sasa unataka kushushwa kabisa, wanajiandaa vizuri kabisa ili kuweza kushusha, na naona askari wanavuliwa kofia hao ambao ndio wataupokea mwili huu kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine. Na nikukumbushe tu kama ratiba ambayo nilikuwa nikikueleza, basi baada ya hapa mwili utapelekwa moja kwa moja nyumbani kwake marehemu Masaki jijini Dar es Salaam, na baada ya hapo basi siku ya kesho utakuwa katika viwanja pale vya Karimjee kwa ajili ya wana Dar es Salaam na wakazi wote wa Dar es Salaam na watu wengine kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho, na badala ya hapo basi utasafirishwa kwenda Dodoma kwa ajili ya wabunge na wenyewe waweze kupata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho kabla ya kusafirishwa kwenda Urambo Tabora, ambako maziko yatafanyika huko mnamo Novemba 12 Jumamosi ijayo. Mtazamaji, bila shaka basi utakuwa umepata ratiba vizuri, na kama kesho unaweza ukapata nafasi ya kufika pale na wewe kutoa heshima zako za mwisho kwa kiongozi huyu wa taifa hili ambaye atakumbukwa kwa mengi kama ambavyo wameweza kuzungumza viongozi mbalimbali na watu mbalimbali ambao nimeweza kuzungumza nao. Mwili huo ndio unashuka hapo, jeneza hilo likiwa limewekwa bendera ya taifa, kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa taifa, kwa hiyo lazima heshima ya bendera iweze kufunika pale katika jeneza lake hilo, na wanapo askari wanajibeba vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wanalishwa. Katika matangazo hayo mtazamaji, niko na mwenzangu Benjamin Mzinga ambaye tuko pamoja hapa kuhakikisha kwamba kinakuletea kila kile ambacho kinajiri katika viwanja hivi. Na mnaona watu kama unavyoona hapo watu wanajiandaa kabisa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba na waandishi wa habari wanapata picha vilivyo kabisa za kubebwa kwa mwili huu. Naona askari wamekaa pamoja kabisa hapo kuhakikisha kwamba wanafuata protocol zote zilizokuwa zimeandaliwa katika uwanja huu wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere eneo la VIP. Watu mbalimbali wamejitokeza hapa kama ambavyo nimekuambia, wakiongozwa na makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia wako wabunge, wako mawaziri mbalimbali katika eneo hili katika kuhakikisha tu basi wanaopokea vizuri mwili wa Spika mstaafu Samuel Sitta ambaye alifariki mwezi huu tarehe 7 kule Ujerumani, nchini Ujerumani ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Na najaribu kuangalia watu kuzungumza nao, lakini kama ambavyo unasikia hapo matarumbeta hayo yakipigwa, yote ni heshima hizo ambazo kiongozi huyu tutambua mchango wake, lakini pia yale ambayo alikuwa ameyafanya kwa taifa hili. Mtazamaji, kama unavyoona wakitembea kwa heshima kabisa hapo askari ambao wamelibeba jeneza wakielekea kule katika gari ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kusafirisha mwili huu na kuupeleka nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam. Ni matangazo mubashara kabisa haya mtazamaji, ambayo tunatangazia tukitokea hapa hapa katika uwanja huu wa ndege, na kama ambavyo unaweza kuona pia askari wamekaa hapa heshima kabisa wakitoa heshima zao za kijeshi kwa mwili wa kiongozi huyu mstaafu Samuel Sitta. Kama ambavyo nimekuambia, niko na mwenzangu Benjamin Mzinga hapa, naye azungumze mawili matatu.
Naam, kama ulivyokwisha kuzungumza Juliet Robert kwamba ni mwili huu sasa umewasili hapa na taratibu zingine zinafuata kama ilivyo ada ya taratibu zinavyokuwa zinafuata kwa viongozi wa serikali. Huwa wanafika hapa wanapewa heshima zao, lakini vile vile na mjumuiko wa viongozi mbalimbali wanakuwepo wapo hapa wa ndani vile vile na hata pengine wa nje ya nchi wakiendelea kwa ajili ya kutazama sasa mwili huu ukiwa umewasili hapa na taratibu zingine zikifuata kama ilivyo ada. Ni jeshi hili la Tanzania likiwa lina beba mwili huu na kuhakikisha kuwa wanafikisha katika gari maalum ambalo lipo limeandaliwa kwa ajili ya kuhifadhi huu mwili na kupelekwa nyumbani. Na wanasogea hivyo taratibu kabisa kwa maana ya kukaribia hilo gari lenyewe La kubebea huu mwili kwa siku ya leo, huku viongozi nao kwa nyuma wakionekana kabisa wakiwa wanatazama taratibu zinavyozidi kuwa zinaendelea katika eneo hili la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na wakisogea hivyo taratibu kabisa kwa heshima zao, kwa utulivu, kimya kabisa, kuhakikisha kuwa sasa mwili huu unafika hapa katika gari hili kwa moja kabisa. Na Juliet, nadhani umewapatia kabisa ratiba baada ya mwili huu kutoka hapa utaelekea kabisa nyumbani, lakini vile vile taratibu zingine zinakuwa zikifuata.
Kabisa ni mwili unaingizwa sasa kwenye gari maalum ambalo limeandaliwa hapa kwa ajili ya kupelekwa moja kwa moja basi nyumbani kwake Masaki jijini Dar es Salaam, ambako huko pia taratibu zingine za kifamilia zitaendelea, lakini taratibu zingine zitaendelea siku ya kesho katika viwanja vya Karimjee ambako itafanyika ibada pale, lakini pia watu wa Dar es Salaam watapata fursa au wale watakaohudhuria watapata fursa basi ya kuaga mwili huu kabla ya kusafirishwa kwenda Dodoma katika viwanja vya bunge. Tunajua lazima afikishwe kule kwa sababu alikuwa spika wa bunge, kwa hiyo lazima afikishwe kule kwa ajili ya wabunge, na wenyewe wako wachache hapa wabunge ambao wameweza kufika na viongozi wengine mbalimbali, mawaziri, lakini wabunge wengi wako kule.
Naam, naam. Kabisa kabisa kabisa.
Kama tunavyojua bunge linaendelea na vikao vyake mjini Dodoma, kwa hiyo atafika kule kwa ajili ya kuagwa, na badala ya hapo jioni yake basi atasafirishwa kwenda Urambo Tabora.
Kabisa.
Kumbuka naye alikuwa ni mbunge Urambo kule, kwa hiyo atafika kule atapelekwa kwa ajili ya kutoa zile heshima za mwisho, na basi siku ya Jumamosi atazikwa
Mbunge wa Urambo, naam kabisa. Na Juliet, naona kama mwili umeshaingia sasa tayari kabisa kwenye gari lenyewe hasa.
katika eneo hilo la Urambo. Mwili umekwisha ingia katika gari maalum hili ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kubeba mwili huu tayari kabisa kuelekea kule Masaki nyumbani kwa marehemu. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kimekuwa kijiri hapa katika viwanja uwanja huu wa ndege wa Mwalimu Nyerere, eneo la VIP kabisa hapa, tukikuletea haya matangazo ya moja kwa moja, na kama ambavyo unasikia sauti za askari hapo wakiwa wanatoa heshima zile heshima zao ambazo wanatakiwa kumpa kiongozi huyu mstaafu wa taifa hili la Tanzania. Kama ambavyo umesikia wasifu mbalimbali wakitoa wale ambao niliweza kuzungumza nao, vile walivyomfahamu, vile walivyofanya naye kazi, lakini yale mengine ambayo yanatakiwa
Naona mama kule anasogea kidogo.
ndio naona linawekwa vizuri, kabisa jeneza hili kwa ajili ya safari kusafirishwa kwenda kule Masaki ambako ndio nyumbani kwa marehemu. Kwa hiyo haya ndio yalikuwa yakijiri hapa mtazamaji, na basi tuhakikisha unapata kila kile ambacho tutakuwa tukikutana nacho, na hasa katika huu msiba ukiwa unaelekea kule Masaki jijini Dar es Salaam. Tuhakikisha kila kitu unakipata mtazamaji, lakini kwa sasa ni kuage tu, lakini tutaendelea kukupa yale ambayo tutakuwa tukiyapata kila muda kuhusiana na msiba huu wa spika wa bunge mstaafu marehemu Samuel Sitta ambaye alifariki Novemba mwaka huu Novemba 7 kule nchini Ujerumani ambako alikuwa akipatiwa matibabu. Mwili wake umewasili leo, lakini kama ambavyo nimekupa ratiba inaendelea kule nyumbani kwake Masaki, lakini kesho atafikishwa katika viwanja vya Karimjee kwa ajili ya kuaga na kupelekwa Dodoma na hatimaye basi Urambo Tabora kwa ajili ya maziko siku ya Jumamosi.